Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, leo chaneli yako pendwa ya Nuuru TV tumepanga tukuelezee siri kubwa inayopatikana katika Ayatul Kursi, ambayo aya hii inapatikana katika Suratul Baqara na mwanzo wake inaanza kwa kusema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Aya hii ya Ayatul Kursi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameielezea sana, na ameelezea kwamba hii aya inafanya mambo mengi, mambo makubwa sana katika maisha ya binadamu. Sasa tutaeleza siri chache, lakini inshallah katika kipindi kijacho tutaelezea siri kubwa sana nyinginezo. We subscribe kama huja subscribe ili kwa wa kwanza kupata video zetu kipindi ambapo video zetu zinakuwa zinatoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tuanze na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hii Ayatul Kursi. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saala nabii sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Ka'b. Mtume alimuuliza Ubay ibn Ka'b kwa lengo la kumfundisha. Alimwambia, ya Abal Mundhir, atadri aya min kitabillahi maka a'lam? Akamwambia, ewe Abu Mundhir, je, unajua ni aya ipi katika kitabu cha Allah iliyo kubwa zaidi? Akasema Abal Mundhir, Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba Allah na mtume wake ndiyo anajua zaidi. Akasema pia, atadri ayi aya min kitabillahi maka a'lam, akamuuliza mtume kwamba je, unaijua ni ipi hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, akaanza kuisoma aya hii. Kwa hapa inaonyesha kwamba ni miongoni mwa aya adhim ni Ayatul Kursi, miongoni mwa siri kubwa sana. Lakini pia tukiangalia kipindi cha Ramadhan, aliambiwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba kipindi analinda mali Abu Huraira katika kipindi cha Ramadhan akaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utakapolala kitandani mwako soma Ayatul Kursi, kwani hata muda mwingine usiposoma Ayatul Kursi, kwamba kuna kawaida ya mashaitani wanaweza akaja kuiba hizi mali. Kwa hiyo akaelekezwa Abu Huraira kwamba asome Ayatul Kursi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ayatul Kursi ni ulinzi juu yako. Kwa pia tunapata siri kubwa kuhusiana na Ayatul Kursi kwamba ni ulinzi katika kila jambo. Ukitaka mali zako zipate ulinzi, ukitaka wewe mwenyewe upate ulinzi, ukitaka watoto wako wapate ulinzi, Ayatul Kursi inafanya kazi kuhusiana na masala ya ulinzi. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qara Ayatul Kursi anayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala ya faradhi hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa umauti tu. Umeona eh? Kwa hamna kizuizi kinachokuzuia fil janna, katika pepo ya Allah, isipokuwa mauti, kipindi pale unasubiri maisha ya barzakh, yani kipindi ndo unasubiria upate nini, uje kuhukumiwa na Allah upate pepo yako. Sasa pale ni wajibu maisha ya barzakh. Kwa hiyo tunapata siri ya Ayatul Kursi kwamba ni dua adhim, ni dua kubwa ambayo Muislamu anatakiwa ajipangie kwamba kuwa ni uradi wake wa kila siku. Ayatul Kursi kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya kisheitani, kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi sugu, Kwa wale ambao wanaosumbuliwa na dhulma, wanadhulumiwa, basi inafanya kazi kwa watu wote, kwa sababu Ayatul Kursi ina siri kubwa kabisa. Allah mwenyewe ndo anayejua siri inayopatikana katika sura hii au katika aya hii ya Ayatul Kursi. Tutoe faida moja wapo katika masala ya maradhi. Kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya kishaitani, wana maradhi ya kishaitani, jitahidi uchukue mafuta ya zaituni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaapa kwa mti wa zaituni, watini wa zaituni. Chukua mti wa zaituni, pia chukua maji, visomee Ayatul Kursi mara 7. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mara 7. Baada ya hapo, chukua hayo mafuta, jipakaze mwili mzima. Na hayo maji utakuwa unakunywa na kupaka. Wallahi wa billahi, baada ya siku 3 au siku 7, mwisho siku 11, maradhi hayo yote yataondoka kwa baraka ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ina siri kubwa kwa wale ambao waliyekuwa na uchawi au wana uchawi lakini hawajui kwamba mimi uchawi huu upo vipi, kweli na uchawi au ni maradhi ya kawaida. Fanya jambo moja, utaona